Mtazamaji wa ITV, karibu kwenye kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Siku nyingine, wakati mwingine tunakutana hapa hapa ITV, na mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa pamoja mwanzo mwisho. Nimeweza kutembelea basi kuangalia maonyesho ambao wasanii wameweza kukusanya kazi zao kwa pamoja, wameziweka hapa, tutaweza kuziona, lakini kuna baadhi yao ambao wapo hapa na wenyewe nitaenda kuongea nao kwa sababu napenda sana muone kwa vitendo hizi kazi, tuzione vizuri, tuzishuhudie. Lakini kwa sababu wenyewe wako hapa wataniambia mambo mengi. Cha msingi na muhimu, mtazamaji usiondoke, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho, nitakuletea mengi yaliyojiri hapa. Mtazamaji, kuna kazi nyingi humu ndani, lakini hapa nakutana na kazi ya Means, Director Means.
Yeah.
Karibu sana kwenye Art and Lifestyle.
Asante, asante.
Najua tutaenda kuwaona watu wengi sana hapa kazi zao. Lakini pia nimemwambia mtazamaji kwamba haya yalikuwa ni maonyesho ya pamoja. Yaani mlikuwa mnataka kuonyesha nini kwanza? Mwambie mtazamaji, kwa sababu kumekuwa pia na kuonekana kwamba nyinyi mnafanya kazi kila mtu peke yake peke yake. Yaani wachoraji kila mmoja anafanya kazi peke yake. Lakini imeanza kubadilika na kuleta umoja ama imekuwaje? Mtazamaji ana hamu ya kujua.
Hii ilikuwa ni group exhibition ambayo iliandaliwa na Nafasi Art Space. Kulikuwa na tamasha la weekend live, ambayo ilikuwa ni kama festival ya siku mbili. So wakusanya wasanii ambao ni tofauti wa hapa kwenye center, lakini wengine kutoka nje ya hapa Nafasi. So tukaandaa hii exhibition.
Mmesema ni maonyesho ya pamoja ya wasanii mbalimbali, lakini wengine kutoka Nafasi na wengine kutoka nje ya hapa. Lakini pia nikiangalia naona picha pia ziko mchanganyiko. Unajua kuna kuwa na maonyesho mengine yanakuwa yanabeba ujumbe wa aina moja. Kwa ukiangalia kule ndani kunakuwa na picha zinazofanana, lakini hapa ziko tofauti, na wewe Means ukaibuka na yako hii hapa. Hii ni 3D, 4D.
Yeah, hii ni 4D.
4D.
Yeah.
Haya, ili ilikuwaje sasa? Yaani kwamba tukusanyane wote, kila mtu alete cha kwake alichonacho, na wewe umetoka na yako ya 4D. Alafu utanielezea ilikuwaje ulivyoiweka hapa, maana naona ndio picha iko tofauti na zingine zote hapa ndani.
Sawa.
Ilikuwaje watu walivyofika hapa?
Hii ilikuwa ni kama haikuwa na theme maalum ya maonyesho. Ilikuwa tu ni kila msanii utengeneze kazi yako ya sanaa uilete ili ionekane. Yeah. Na kwa hii nilikuwa nishaitengeneza kabla, so ilipotokea hiyo opportunity, so nikasema ni bora nije nionyeshe ili watu wengi waweze kuona, vijana wengi waje kuona ubunifu mpya ambao nimekuja nao. Unakumbuka kipindi cha kwanza tulionyesha 3D, so sasa hivi tuko kwenye hii 4D na tunaenda kwenye 6D.
5D 6.
Yeah.
Hiyo 5 tunairuka, tunaenda 6.
Hiyo 5 haitakuwepo, hiyo vision ya 5. So tutaenda kwenye 6.
Du.
Yeah.
Kitu gani kinachofanya kwamba tuone kwamba hii ni series ya 4 4D, alafu tunaruka 5 tunaenda 6? Yaani kitu gani kinachobadilisha hapa?
Kitu kinachobadilika ni hizo dimensions. Mwanzoni tulikuwa na dimension tatu, kwamba kwa maana ya picha tatu kwenye moja, lakini sasa hivi tuna picha nne.
Picha tatu.
Kadri unavyoizunguka hii unaweza kuona picha nne kwa wakati mmoja kwenye picha moja, tofauti na zile za kwanza ambayo ilikuwa ni picha tatu kwenye picha moja.
Kwa hiyo nataka kuniambia picha ukiweka, tukienda 5D ina maana hapa tutahitaji picha tano ambazo hazitawezekana, kwamba huku kwingine atamisi.
Yes. Inawezekana pia kufanya hiyo 5, lakini nimefikiria zaidi kwenda kwenye 6.
Huku itakuwa tunaona picha tatu na huku tunaona picha tatu.
Yeah, na huku unaona picha tatu. Yes.
Aise. Kwa hiyo hapo means tunazungumzia pia mipangilio ya hizi ni mbao au ni vijiti hizi? Mbao. Tunakuwa ni mpangilio unakuwa mwingi, yaani tukitaka kuweka picha nyingi inabidi tupangilie hizi vibao vibao viwe vingi, ama tunafanyaje? Yaani hiyo kupata 6D.
Inategemea. Unaona kama hii iko tofauti na zile zingine ambazo zimepita. Za zile zilizopita ilikuwa ni Ni vipande vya board ambavyo vimepangwa, lakini hii ni mbao kabisa. Kwa hiyo hii ni tofauti na zile zingine. So 6D haiwezi kuwa na hizi mbao tena, itakuwa itarudi kwenye kama ile 3D.
Kama ile hiyo 6 sasa itakuwa kama ya vibao vibao,
Yes. Yes, itakuwa yes, ya vibao ambavyo vimesimama vile vipande vya board.
lakini tutapata sura sita tofauti, yani muonekano wa taswira sita.
Yes, itakuwa ni sita ya. Na nimezamiria kwenye hiyo 6D kama ikiwezekana nitafanya sura za viongozi au picha zenye kuonyesha awamu zote sita za viongozi wetu wa Tanzania, kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. So nitajaribu kuweka aidha sura za viongozi au kitu chochote ambacho kitaweza kuwakilisha awamu hizo.
Wewe ubunifu sana, ni hongera Minzi. Umeanza kutoa darasa la hii kazi?
Watu wengi wameniomba kuweza kutrain au kuonyesha, lakini mi bado haijawafikisha watu wengi, yani watu wengi hawajajua.
Mchoyo mchoyo bado
Yes, hawajafikiwa na kuona au kujua nani anafanya.
hawajafikiwa na hii kazi yako. Okay.
Natamani isambae zaidi, watu wengi waweze kuona na kujua hii ni kazi ya fulani, afu ndo nianze kutoa training kwa watu wengine waweze kufanya. Yeah.
Maana nilijua saa hizi labda Minzi kaamua kuwa mchoyo mchoyo. Watu walivyokuja kwenye haya maonyesho baada ya kupita kwenye picha zenu, unajisikiaje walivyofika kwenye picha yako wewe? Maswali yalikuwa mengi ya kutosha ama kawaida tu?
Kiukweli ni picha ambayo ilikuwa inamshangaza kila mtu ambaye anaingia hapa. Ilikuwa ni kitu cha kipekee kwa sababu nafikiri ndo ya kwanza nimetengeneza ambayo inaonyesha sura nne. Zingine zote zilikuwa 3D, lakini pia hata 3D watu wengi hawajaweza kuona wengi. So ilikuwa ni kitu kinashangaza sana kwa watu, na nimepata ujumbe tofauti tofauti kutoka kwa watu. Hata pale ambapo niliweza kushare kwenye social media zangu, yani imeangaliwa na watu wengi sana kuzidi hata followers ambao niko nao.
We, hii ni picha ambayo naona umemchora mwanamuziki hapa.
Yeah.
Ukitaka kuchora hivi ili upate na picha zake nyingine, kama hapa naona kuna nyingine sijui alikuwa mdogo, kuna nyingine mkubwa, yani ulimshirikisha ama ilikuwaje kupata picha zake zote?
Hii sijaweza kumshirikisha. Unajua ukishakuwa public figure, kwa unakuwa ni wa jamii. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kutumia picha yako isiwe kwa ubaya tu. Yeah, so mimi niliamua kutumia picha yake ili kuweza kuonyesha generation yake kuanzia akiwa mdogo, katikati na akiwa mpaka sasa hivi anajiita Simba. Ndio maana ukiangalia kwa upande huu utaona ile picha ya kwanza inaonyesha ni akiwa mdogo kabisa, alafu ikafuata ile ambayo tayari alikuwa ashaanza kutoa nyimbo za kwanza kwanza kama Mbagala, Nenda Kamwambie, yes.
Mtoto kawa kijana kijana hapa.
Alafu hapa ndo zile nyimbo ameshaanza kwenda international, ameshafanya collab nyingi na wasanii tofauti tofauti wa nje. Na hii ya mwisho ndo Simba mwenyewe sasa, kama yani inaonyesha ni utawala sasa, anatawala muziki, anatawala soko la muziki, anatawala biashara, ni mfanya biashara mkubwa.
Ni kazi nzuri kwa ukweli, na inatumia akili na muda na vitu vingi. Nguvu imewekwa hapa ya kutosha.
Yeah.
Malalamiko bado ni yale yale ama sasa hivi bado kuna maboresho kidogo kwenye vitendea kazi vya hii kazi zako?
Kwa upande wa materials, kwa hii haina ugumu sana kwa sababu ya nimetumia tu ni mbao zetu za hapa hapa Tanzania. So sio kama ile ambayo unatumia zile vipande vya board ambayo hiyo sehemu inapatikana sehemu moja tu viwandani pale. So hii haina ugumu kabisa kwa upatikanaji wa materials. Yeah.
Kwa tukiingia kwenye uchoraji wa aina hii 6D, 4D material hakuna shida ya upatikanaji. Tutaenda vizuri.
Ni kwa hii tu ambayo ni 4D ambayo ina style ya hizi mbao, lakini 6D itakuwa na vile vile.
Itakuwa na vile vipartition vingine.
Yes. Yeah. Kwa hiyo Still litaonekana tu.
Kwa hiyo bado zoezi la ugumu litaonekana. Do, pole sana, vumilia tu.
Yeah. Asante sana. Yeah.
Director Minzi, umekuwa kwenye harakati hizi muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Unatamani kumwambia nini mtazamaji? Minzi huyu tunamjua. Umetuambia tutegemee 6D, si ndio?
Yes.
Lakini pia kingine ambacho tutarajie kutoka kwa Director Minzi ni kipi?
Kitu ambacho naweza kuambia watazamaji ni wategemee kuona mengi mazuri kutoka kwangu, kwa sababu bado sijapoa yani. Bado naendelea kuchimbua na kuweza kupata kitu kipya ambacho kiko kwenye industry. So naweza nikatoka kwenye 6D nikaenda kwenye kitu kingine kikubwa zaidi. Yeah.
Utatusumbua.
Na ndio maana halisi ya ubunifu. Ubunifu sio kukaa na kitu kimoja kwa wakati mwingi, so inabidi uwe creative, uzidi kuwaza zaidi nje ya box.
Safi, hongera sana. Sisi tunasubiria, watazamaji wanasubiria na mimi mwenyewe nasubiria. Mimi napenda kweli ushahidi. Lakini hapa nikija ndo nakuwa shahidi wa mtazamaji kwamba ulivyoenda umeona kikweli kweli kweli, nimeona na nimegusa.
Yeah, sure.
Mtazamaji, nimeona na nimegusa. Ni sahihi kabisa kwamba Minzi anajitahidi sana kwenye kazi zake, ubunifu wake ni wa hali ya juu sana. Tunasubiria kwa hamu tuone kazi zake hizo mpya, tuone 6D, tuone na nyingine ambazo zitakuja huko mbele, kwa sababu wao ni maonyesho. Lakini pia niko na msanii mwingine ambaye na yeye ameweza kuonyesha kazi zake humu humu ndani. Mimi naachana na Minzi saizi, lakini wewe mtazamaji usiachane na mimi, bado tuko pamoja. Nimekuambia mtazamaji usiniache, tuwe pamoja mwanzo mwisho, tuone vitu vizuri. Nyuma yangu hapa kuna picha nzuri sana ambazo pia zimeweza kuingia ndani ya maonyesho haya. Lakini hapa hii ni kazi ya Barnabas, kwa sababu mwenyewe yuko hapa, zimetengenezwa katika, amechora katika staili fulani ya mazingira ambayo kuna mimea na wanyama. Atatuambia kwa nini yeye ameamua kudeal na picha za aina hii na imekuwaje, alitengeneza kwa muda gani na vitu vingi, na masuala pia ya pesa tutazungumza naye baadaye. Basi karibu sana kwenye kipindi chetu cha Art and Lifestyle.
Asante sana.
Mtazamaji, nimemgusia kidogo, lakini hebu tuambie sasa mkakati wako kwenye picha zako mpaka ulivyoingia kwenye mkusanyiko huu wa wasanii kwa pamoja na kufanya maonyesho.
Okay. Kwanza kabisa nijitambulishe, jina langu ni Barnabas Raymond Mnamba, ni msanii wa kazi za sanaa. Kwanza kabisa nikianza na maelezo kidogo kuhusiana na hizi kazi ambazo nimezifanya hapa kwenye maonyesho. Ukiangalia hii unaona ni wanyama, lakini moja kwa moja nilikuwa nazungumzia tu yale maisha ya kila siku ambayo tunapitia kama wanadamu, lakini nilikuwa nimebadilisha kwamba kutoka ule uhalisia wa wanadamu lakini kuleta katika tabia za wanyama. Hapa hii picha nimeita jina mapambazuko, ni kumaanisha kwamba tunapoamka asubuhi kama wanadamu tunaenda kujitafutia riziki kwa ajili ya maisha yetu kuendelea. Lakini pia katika kote tunapokwenda huko kuna njia tofauti tofauti. Kuna wao ambao wanakwenda kwenye makundi kama unaona hivi, lakini pia kuna muona kama huyu ambaye anajitafuta yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika maisha ni kwamba tunaweza tukawa tuna njia moja, lakini kuna mwingine anaweza akatafuta njia yake ya tofauti, lakini akafikia malengo ambayo yeye anakusudia kuyafikia.
Mapambazuko.
Naam, hii inaitwa mapambazuko.
Hii hapa picha hii. Yule kaenda peke yake, hawa wanaenda kwa pamoja.
Naam. Kwa hiyo
Ni maisha ya kila siku umesema, si ndio?
naam.
Lakini unavyokuja kuiweka hapa na mapokeo kwa watazamaji yanakuwaje?
Kwenye hii maonyesho haya nimepata mapokeo mazuri kwa sababu tulikuwa tuna mjadala ambao ulikuwa unazua maswali tofauti tofauti na majibu tofauti tofauti, kwamba kama tunavyoona hapa kuna mbuzi lakini pia kuna kondoo. Tunajua kabisa kondoo ni mwelevu, lakini mbuzi pia ni anakuwa hana tabia ya uelevu. Kwa hiyo hata kwenye jamii yetu pia kuna watu ambao wanakuwa waelevu lakini pia sio waelevu. Lakini hapo tukiangalia kwenye hii picha tunamwona mnyama ambaye amesogea pembeni ni mwelevu ambaye ni kondoo.
Kondoo.
Lakini hapa kuna kondoo lakini pia kuna mbuzi. Hawa kondoo wako wanaongozwa na mbuzi. Kwa hiyo katika jamii yetu pia kuna masuala ambayo huwa yanatokea katika jamii yetu, ni kwamba Yanasababisha kuwa jamii kubadilika kwenda kwenye njia ambayo sio nzuri kutokana na kusukumwa na jamii ambayo haiko sawa. Sasa ujinga unapoongezeka katika jamii na hakuna waelevu au waelevu wamenyamaza kimya, kwa hiyo ujinga utaendelea kutawala.
Kwa hiyo
Naam.
werevu ni hawa kina kondoo, si ndio?
Ni kondoo
Wameongozwa hapa, wanaongozwa na mbuzi ambaye ndo kiburi, mwenye tabia mbaya kwenye hii jamii hapa, si ndio?
na mbuzi, kiburi ndio,
Kwa hiyo hawa watajikuta wanaenda kumfuata tu huyo mbuzi kule, sio mwerevu.
ambaye si mwelevu kwa sababu ya mawazo ya kutokuwa waelevu. Kwa hiyo jamii inapotoka.
Wao wamekaa kimya, hawakujitahidi kutofautiana naye.
Lakini huyu mnamwona mwingine tayari ameshatafuta njia yake, kwa hiyo anaenda tayari ameshaelewa.
Huyo msaliti.
Naam, ni msaliti, kwa jina lingine anaweza kuita msaliti. Ya. Na ndio maana ukiangalia hapa kwenye idadi ya wanyama, kondoo ni wachache kuliko mbuzi. Kwa hiyo wajinga ni wengi na watu walioelimika ni wachache, lakini pia japokuwa wameelimika wanaenda kwenye njia hiyo hiyo moja. Kwa hiyo jamii inakuwa haina mabadiliko ambayo.
Natamani, yani unajua ni hadithi nzuri sana, ina vitu vya kujifunza humo ndani yake. Kwanza pia nimejaribu mimi kuvuta picha ile ya mbuzi wa kikweli kweli, yani kundi la mbuzi na kondoo kwa pamoja.
Na
Sasa umenifanya nikikutana na kundi hilo nisimame kujaribu kudadisi zaidi nione kipi kitatokea kati yao. Sina uhakika kama hiyo ni uhalisia kikweli kweli kabisa kwamba mbuzi ni mkorofi, kondoo ni mwerevu, ama ni katika story hii ya kwako.
hapana, kwa jamii ya wafugaji watakuwa wananielewa zaidi kwa hichi ninachokizungumzia, sababu wao wanakuwa wanaelewa zaidi na wanajua tabia, sababu huwezi kufahamu kitu kama hauko nacho karibu. Kwa hiyo kwa kawaida kabisa mbuzi ukimfukuza mahali basi dakika chache atarudi, tofauti na kondoo anaelewa kwamba hapa amefukuzwa. Kwa hiyo ni sawasawa pia na hii kama nilivyosema awali, najumuisha na tabia za mwanadamu jinsi alivyo. Kuna waelewa, lakini kuna wengine wanakuwa ni wabishi. Lakini ya waelewa ndio watasababisha jamii ibadilike, lakini kama bado wanafuatwa au wameamua kunyamaza kwa ajili ya kusema kwamba okay, mwache mjinga aendelee kutawala, basi jamii haiwezi kubadilika kwa kama unavyoona hivyo.
Aise, story nzuri sana. Yaani natamani iwe unafanyaje kwa mfano mtu akichukua hii picha, hiyo story nzuri anaipataje? Unakuwa unampa na kitabu chake huku au mama andiko la hii picha, au huku nyuma kuna hiyo story umeandika, inakuwaje?
Kuna maelezo mafupi ambayo atakuwa msanii anakuwa anayaandika, kama nilivyosema awali kwamba kutakuwa kuna kichwa cha hii picha, kichwa cha habari ya hii picha kama nilivyosema ni mapambazuko, lakini pia maelezo mafupi kama haya, kwa sababu lazima ujue anapokuja mtu kutaka kuchukua sanaa yako, lazima na yeye umuelewe na anachukua kwa nini, siwe tu ya. Kwa hiyo kama ni ujumbe unao, lazima uzungumze naye ili aelewe.
Story nzuri sana sana sana, kwa sababu mtu akichukua picha anakuwa amepata na story yake, na mimi ukiwa nayo hii, mgeni akifika akiangalia angalia sana, unaweza kumpa hiyo story, hivyo inapendeza.
Naam.
Lakini hapo pia naona kuna ndizi na zenyewe zina story, na hapa kwangu pia naona kuna ndizi, mtazamaji, unaona hizi kama ndizi sukari zile, na hapo ni hizi hizi ndizi sukari.
Naam. Naam. Naam.
Mtazamaji, kuna ndizi hapa, hatutupe story ya hii ndizi, na usikute na zenyewe zina story yake. Manake pale kuna nyingine mbichi, nyingine zimeiva, halafu hivyo atatuambia yeye mwenyewe imekuwaje kuwaje. Yani sababu Barnabas picha zake zote zina maelezo na stori zake ni nzuri sana. Hiyo zo ndizi zimefanyaje tena ndizi kisukari
Ni swali zuri sana. Kwa mimi, kwa wale ambao tumepitia mashuleni, kuna hadithi ya sungura sema sizitaki mbichi hizi, lakini ya alivyoshindwa.
alivyoshindwa sasa kurukia.
Kwa hiyo kwa mimi pia kila kitu kilichokuwepo katika uhalisia au asili, kwa mimi nasema asili ni tamu, kwa sababu unakikuta kitu kwenye ubora ambao huko vile vile. Kwa hiyo mimi kuichora hii ni kwamba nilikuwa najikumbusha vitu tofauti tofauti, hususan kama hivyo nilivyosema awali, hadithi ya sungura, lakini pia nilikuwa tunaelezea hususan kwenye maisha yetu ya Kawaida ambayo tulikuwa nayo. Hivi vitu tunakumbana navyo, lakini nilikuwa tunataka kuelezea faida na kuwa na hivi vitu au kuvitunza au kwa wale ambao wanalima kuelewa zaidi kuhusiana na ndizi. Tukianza kwenye hii picha ya ndizi, kuna ndizi ambazo zimeiva, lakini kuna ndizi ambazo ni mbivu, ambazo hazijaiva. Hizi ndizi ambazo hazijaiva zikionyesha kwamba ndio unachipua au mchipuo unatokea, unaona? Lakini hizi ambazo zimeiva ni kwamba ziko tayari kabisa, kwenye utayari wake zinaweza zikafaa kwa kuliwa. Kwa hiyo pia kwenye jamii mimi nasema kwamba tunategemeana kwenye nyanja mbalimbali, nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa umepata wewe kitu, sio kwamba ni cha kwako tu peke yako, au unapoona kwamba kitu kimepatikana ni kwa wakati wako. Kwa hiyo usifikirie kwamba wewe utaendelea kuwa hivyo, kwamba ni wakati wako upo, lakini kuna muda wewe utakuwa wakati wako umeisha. Kwa hiyo usidharau au usijivune kuona kwamba kwa wakati huo umeshakuwa umekomaa au una mambo mazuri, basi ukafikiria utaendelea kuwa hapo hapo. Ukiwaangalia wale walio kwa nyuma yako, labda let's say hawako vile kwenye standard ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo kwa mimi picha zangu huwa ninakuja kwa mtazamo wa namna hiyo katika kutoa funzo la namna hiyo,
Kaoza mzamu hapa, hizo zimeiva, hizi hazijaiva, lakini zitakuja hizi zitakuja kuiva.
na zitakuja kuiva wakati wake.
Wakati hizi zimeiva kwa wakati wake, hizo hazipo
Hazipo, pengine zishaharibika. Naelewa hizi zao zishaliwa, kwa hiyo ni kwa wakati wake.
au ndo zishaliwa. I say ina story nzuri.
Naam.
Hongera sana Barnabas, kwa sababu stori zako zote ni nzuri za kufikirika, yani zinaelezeka, zina mafundisho.
Naam. Naam. Naam.
Ndizi huyo ni sawa na huyu ama huyu ndizi huyu tofauti?
Huyo sasa ni kwamba kama nilivyozungumzia awali, hapo ukiangalia ni kijani kabisa na ni kijani kibichi kabisa na ni bado ni kama ule ujana sasa. Hapo ukiangalia mpaka kunaona kuna maua tayari yashaanza kufa kabisa, ni
Hizi haya nani?
yameshakauka tayari. Kwa hiyo unavyoona kabisa kwamba tayari muda wake. Kwa hiyo ni kama sisi tulivyo
Majani yake ya majani ya mgomba yamechoka choka, ndo haya.
na majani ya mgomba ambayo yamechoka choka. Kwa hiyo tayari yameshakauka. Haya ni ukiangalia kwa huku ni mabichi kabisa, lakini hapo ni majani ambayo tayari yameshakauka.
Ujumbe ni mzuri.
Naam.
Tunaenda tunabadilika, maisha yanaendelea, na hapo hivyo pambazuko, mambo ni mengi sana kwenye picha zako. Tuzungumzie kwenye upande wa mauzo.
Okay.
Kwa sababu unaona hapa umeshafanya maonyesho Kenya, sijui wapi kwingine. Picha zako tunapoingia sokoni sasa tunaingia sokoni kwa lengo la kuuza tupate pesa, sio kwa lengo tu la kuonyesha watu waelewe nini na nini, lakini pia tunatamani tupate pesa. Vipi, zinauzika ama wanataka watu sokoni picha za aina gani?
Okay, kwanza nikisema hapo kuna utofauti tofauti katika kutengeneza sanaa. Kuna sanaa ambazo zina mafumbo moja kwa moja, alafu kuna sanaa ambazo ni kama hizi za uhalisia. Kwa Watanzania wengi picha za mafumbo sio waelewa sana, lakini picha za namna hii wanavutiwa nazo na wanazipenda. Kwa hiyo kwenye swala la masoko, alhamdulillah, namshukuru Mungu, anafungua milango na unaweza usiuze hii, lakini mtu akapenda hii style unayoifanya, kwa hiyo akataka style hii, lakini umfanyie kwenye picha ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo akakupa order umfanyie kazi. Naam.
Unatamani kumwambia nini mtazamaji hapo sasa?
Mimi mtazamaji ninachotaka kumwambia ni kwamba sanaa Tanzania ipo na wasanii wapo, basi usisite kuwatafuta, lakini pia mimi ni mmoja wapo. Naweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii. Instagram naitwa Barnabas Mnamba. Facebook pia naitwa Barnabas Mnamba, kwa hiyo unaweza kunitafuta na tukapeana kazi. Asante.
Hongera sana Barnabas, mimi nafurahi sana nimekuwa na wewe, nimeweza kuona picha zako hapa, lakini pia tuliweza kuona kazi ya Director Minzi kule.
Naam.
Naona wote, yani naona ukienda kule ukiwa na Minzi unaona vitu tofauti, ukija huku Ukishapata story hapa, ukiwa unaiangalia unaona tu kama kawaida, ukisogea ukapata na story yake ukaisoma hivyo unaona tena tofauti. Yani mnajitahidi sana kwa kweli, mnafanya kazi nzuri.
Naam.
Nisiseme mnajitahidi, mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Hongereni sana sana, kwa sababu Art and Lifestyle namna hii tukija huku tunaondoka na vitu tofauti tofauti. Na kushukuru sana Barnabas, kazi yako ni nzuri.
Na asante sana.
Mimi nakutakia kila laheri. Nikirudi hapa siku nyingine nikute kazi nyingi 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 zimejaa zikiwa zina story tofauti. Ikiwezekana nikae kwenye picha moja iwe na story kama ya dakika 10, 10, 20 hivi, kwa sababu itakuwa imejaza ujumbe mwingi wa kutosha, si ndio?
Naam. Naam, naam. Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Bila shaka umeweza kuona kazi basi za wasanii hapa, walikuwa na maonyesho ya pamoja ambapo tumeweza kuwapata wachache ambao kazi zao bado ziko hapa. Tumeongea na Director Minzi, lakini vile vile nimeweza kuongea na Barnabas, umeweza kuona kazi zake. Ana vitu vingi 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 vizuri, na tumaini siku nyingine tunaweza tukakuta story nyingine tofauti na hii tuliyoiona hapa leo. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua ITV Superbrand. Na kushukuru kwa sababu ulikuwa na sisi kwenye Art and Lifestyle. Usikose kipindi hiki wiki ijayo ambapo tutakuwa na mambo mengine mazuri kabisa. Na mimi naitwa Neema Kibanda. Baki hapa hapa ITV Superbrand. Kwaheri kwa sasa.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.